Katika tembezi tembezi zetu tumekuja kuona hasara ni nyingi za miradi kama hii katika maeneo yao ukilingamanisha na faida. Kwa hivyo ukifanya comparison, mradi kama ule ukifanyika Lamu, jambo la kwanza samaki baharini watapotea. Jambo la pili, ardhi zetu zitaingia sumu. Jambo la tatu, hewa chafu itakuwa hewani ambayo itasababisha maradhi ya mapafu, maradhi ya pumu, pia kitaathiri vizazi vya kina mama, watoto watakuwa hawazaliwi kawaida. Kwa hivyo sisi kama wanajamii wa Lamu kuona mradi mkubwa kama huu wa coal unaletwa hapa Lamu ni kana kwamba tumetiwa jinamizi la sisi kumalizwa kabisa. Na kulingana na utafiti tumeambiwa kwamba kila baada ya miaka 2 watu 2000 wataaga kwa sababu ya sumu kali ambayo itaenea hewani wakati miradi kama hii ilikuwa inafanyika.
Mamilioni ya watu watateseka sayari yetu inapoharibiwa. Wakati ujao ni wa kutisha endapo maamuzi ya maana kuepukwa, bidii iongezwe, uwezo wa kuamua ungalipo. Kama raia kote duniani, tunawahimiza viongozi wetu kukubaliana na dharura ya mabadiliko ya hali ya hewa na hatua za dharura zichukuliwe sasa, sio mwaka ujao, sio mwezi ujao. Tunahimiza kufikiwa lengo la kudhibiti hali ya hewa kwa nyuzi hai ya 1.5 Celsius.
Around the world requesting all humanities to stop any of non-renewable energy investments such like our Kenyan state-owned coal power generation plant, which has been planned to be built in Lamu County. Burning fossils such like coal is a big threat to our biodiversity and climate change. We are joining the rest of the world in tackling climate change. We believe it will require major social, economic, and technological changes, many of which are costly and will require large investments in achieving global climate objectives.